Fedha za kusaidia wajane na mayatima. Tetesi zimeibuka miongoni mwa wajane na mayatima katika kaunti ya Busia wanaodai kuwa fedha hizo haziwafikii huku wakibaki kutaabika. Jane Jerotich na maelezo zaidi.
Makundi 20 ya wajane ambao baadhi yao wanaishi na virusi vya ukimwi walielezea runinga ya Citizen masaibu yao ya kutopata pesa walizotengewa na serikali katika eneo bunge la Matayos. Wanamtaka gavana wa Busia Sospeter Ojaamong kuingilia kati na kuhakikisha kuwa wanapata kilio chao.
Hawa mama wajane wenye niko nao wote hawajawahi pata pesa ya COVID-19 hata mmoja. Tuko na walemavu katikati yetu, tuko na watoto mayatima katikati yetu, tuko na watu ambao wanateseka, tuko na wamama ambao wako HIV positive, wanahangaika, wanalia, wanakufa kila siku. Tuko na wengine ambao wako na kansa, tuko na hata wengine wako na fistula.
Kadhalika wamelalamikia kutengwa kwa wana wao ambao ni mayatima kwenye mradi wa serikali wa shilingi bilioni 1.9 wa ujenzi wa madawati ya shule za msingi na za upili.
Ile pesa yenye imeletwa kwa kaunti yetu, sisi kama sub county ya Matayos hatujawahi pata pesa yoyote hata kidogo kwa wamama wajane, watoto mayatima, walemavu na hawa wenye wako positive. Enyewe wanameza dawa lakini hawana namna ya mtu kujikimu ili apate vile anaweza piga dawa inaweza pigana na virusi. Hana chakula yenye anaweza kula.
Kulingana na akina mama hao, wangetumia vyeti vya vikundi vyao kupata kandarasi tofauti katika kaunti ili wapate fedha za kukimu mahitaji yao, haswa kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Nasikia tu pesa imekuja ya wajane, pesa imekuja ya mayatima, pesa imekuja disables, lakini haitufikii, haiwafikii. Tunaomba tafadhali Kenya yetu mtu angalie, gavana wetu watukumbuke.
Ni matamshi yaliyotiliwa mkazo na vijana wanaojihusisha na kazi ya kuchomelea vyuma wakiongozwa na Alex Ekisa wakisema kwamba kandarasi nyingi hupewa mabwanyenye.
Lakini tukiangalia sisi kama wanajua kali, tukiangalia jinsi mambo haya yanakuja, inaonekana kama wale mabwenyenye wameingilia ile kazi, zile projects, na wameenda wameizunguka. Hakuna vile huyu mwanajua kali anafaidika. Tunaambiwa kwamba hiyo kazi iko na protocol ya jinsi hiyo pesa, hiyo kazi inapeanwa, na hatupei pia nafasi ya kufuatilia sana.
Kutoka kaunti ya Busia nikiripotia runinga ya Citizen, langu jina ni Jane Cherotich.